Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wanafamilia takatifu ya Mungu, karibuni katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Leo ikiwa tunaadhimisha Dominika ya 16 ya mwaka A. Waimbaji wetu wametuongoza vizuri katika wimbo huu wa kwanza ambao ni Zaburi ya 54 mstari wa 4 na 6. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayetegemeza nafsi yangu. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, E Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema. Tunaunganika kwa namna ya pekee basi leo na mwimba zaburi huyu ili kumtolea Mwenyezi Mungu sifa na heshima anazozistahili kwa sababu ya ulinzi wake na yale yote aliyotutendea katika juma lililopita.
Pamoja na nia zetu binafsi kila mmoja katika ibada hii ya misa takatifu, tunaunganika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yeye kupata mtoto umeombwa na Mkristo. Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, uwabariki watumishi wako na uwaongezee kwa huruma vipaji vya neema yako, ili wakiwa na ari katika matumaini, imani na mapendo, wadumu daima katika kuzishika kiaminifu amri zako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Kitabu cha Hekima ya Sulemani. Hekima ya Sulemani sura ya 12 aya 13 kisha aya 16 hadi ya 19. Hakuna Mungu mwingine yeyote ila wewe, unayewaangalia watu wote, hata umuonyeshe huyo ya kuwa humhukumu bila haki. Madhali ndio uweza wako ulio asili ya haki, na kwa sadiki ya milki yako juu ya mambo yote unawaachilia wote. Kwa kuwa iwapo wanadamu hawasadiki ya kuwa Umekubalika katika uwezo wako. Wewe wazidhihirisha nguvu zako, tena ukijishughulisha na wale wasioikiri kweli hiyo, waifadhaisha jeuri yao. Walakini desturi yako unaizuia hata uweza wako, na kuhukumu kwa upole na kutawala kwa uvumilivu mwingi, yaani uweza unao wakati wowote utakapo kuutumia. Pamoja na hayo, uliwafundisha watu wako kwa matendo yako ya namna hiyo ya kwamba imempasa mwenye haki kuwa mpenda wanadamu, na tena ukawatilia wanaotumaini jema, kwa sababu endapo watu wametenda dhambi unawajalia toba. Neno la Bwana. Wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe na wingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. E Bwana, uyasikie maombi yangu, uisikilize sauti ya dua zangu. Mataifa yote uliwafanya
Kwa maana wewe
lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli. Unielekee na kunifadhili mimi.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Rumi 8 mstari wa 26 hadi wa 27. Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Kweli, haleluya.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 34 hadi ule wa 43. Yesu aliwatolea mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wake wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingua ngano pamoja nayo. Viacheni vikue, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea ikawa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani ya kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyotoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akawaambia mfano mkutano. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, ile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ya mwisho ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa moto, Ndivyo itakuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao wote watendao maasi, na kuwatupa katika tanuri ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yake. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Wana familia takatifu ya Mungu, ni wasalimu tena, tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyodokeza mwanzoni mwa ibada hii ya misa takatifu kwamba leo kanisa linaadhimisha Jumapili ya 16 ya mwaka A wa kanisa. Na ukiangalia masomo ya leo, somo la kwanza, la pili na hata somo la tatu, tunapata wazo moja tu ambalo linaunganika pamoja juu ya huruma na subira ya Mwenyezi Mungu. Na tunajifunza katika maisha yetu kwamba namna ambavyo Mungu anatenda hasa dhidi ya uovu ni tofauti na namna sisi tunavyotenda hata kufikiri juu ya uovu. Ukiangalia somo la kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha Hekima ya Selemani. Hiki kitabu cha Hekima ya Selemani kinajulikana kihistoria kwamba ni kitabu cha mwisho kabisa katika vitabu vya Agano la Kale. Na hiki kiliandikwa mnamo karne moja, yani miaka 100 kabla ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni zama karibuni hizo hizo ndio mwandishi huyu anaandika kitabu chake. Lakini pia wataalamu wa maandiko matakatifu wanatueleza kwamba hakuna uhusiano wowote wa Selemani ambaye alikuwa mfalme mtoto wa Daudi na Selemani huyu ambaye anaandika kitabu hiki. Inawezekana kwamba mwandishi huyu alichukua kitabu hiki Hekima, lakini akaianisha na mfalme ambaye alikuwa na hekima nyingi, Mfalme Suleiman. Kwa hiyo akakipachika jina la Hekima ya Selemani. Na kweli ambao ameandika na mtiririko yametimiza lengo lake kwa kutuvuta kujua kwamba ndani ya kitabu hiki umetumika utaalamu mkubwa kabisa kuweka ukweli mbele yetu ambao anataka kuweka. Ni ukweli gani? Tunafahamu kwamba historia ya taifa la Mungu, yani Wayahudi, imejaa na misukosuko mingi, lakini mikubwa zaidi ni ile ambayo ilisababisha wakatoka katika nchi yao wenyewe au kwa kupigwa au kwa kutaka wao wenyewe na kwenda kukaa mbali na nchi yao. Na hapa tunaona kwamba kwa mara ya kwanza tunapata jina la Wayahudi hawa wanaitwa Wayahudi wa diaspora, na neno hilo limerithiwa hata mpaka leo kwa wale ambao wako mbali na nyumbani kwao. Katika mandhari ya kitabu na mwandishi cha Hekima ya Suleiman ambacho nimesema kimeandikwa kama mwaka 100 kabla Kristo hajazaliwa, anatupeleka katika jiji la Alexandria ambapo ndio mji mkubwa wa kibiashara wa nchi ya Misri, ambapo ndani yake wakazi wake wengi walikuwa ni Wayunani au Wagiriki. Wagiriki katika zama hizo walikuwa na tamaduni, walikuwa na elimu na hata ibada ambazo zilionekana ni juu kuliko makabila mengine na mataifa yote duniani. Tunafahamu elimu yao ya filosofi na Helenisti ilikuwa kivutio kikubwa cha mataifa mengi. Pamoja na kwamba Wayahudi walikuwa nao na dini yao ya kumwabudu Mungu wao, lakini walipokutana na dini ya Wayahudi ya Wayunani, wengi wakagundua kwamba inaonekana dini hii Ina nguvu zaidi kuliko dini ya Mungu wetu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo hawa wakajikuta katika mazingira ya namna hiyo, na wengi wakavutwa kufuata dini zile. Lakini kilichomuudhi sana mwandishi wa kitabu hiki ni kwamba Wayunani walikuwa na miungu wengi wengi sana, na mungu mmoja ambaye alikuwa na nguvu zaidi kati yao aliitwa Isis. Akajikuta baadhi ya Wayahudi wazuri, taifa teule la Mungu, wanamwabudu Mungu Isis. Lakini pia mwandishi huyo akiangalia anaona kama vile wanapotoka na wanawacha ukweli na wanasahau mema ambayo Mwenyezi Mungu amewatendea katika historia yao. Wanaacha desturi zao ambazo ni njema za babu zao na kuanza kufuata tamaduni na desturi ambazo sio za babu zao. Hivyo wanajikuta kwamba wengi walimwasi Mungu wao, wakaleta miungu wengine wa kigeni. Walielekea pia kuvutwa na tamaduni na mila hizo, hata michezo ya Kiyunani ambayo ilikuwa ndio walianzisha michezo ambayo tunaweza kusema ni michezo hatarishi. Kwa asili tunaweza tukaona kwamba mwandishi huyo hapendi, na ndio maana ukisoma somo la kwanza anaweka mbele yetu maneno haya: kwa kuwa iwapo wanadamu hawasadiki ya kuwa Mungu umekamilika katika uwezo wako, wewe wadhihirisha nguvu yako, tena ukijishughulisha na wale wasiokukiri kweli hiyo, waifadhaisha jeuri yao. Unapounganisha akili hii ya mwandishi pamoja na namna ya kufikiri ya waandishi wengi wa Agano la Kale, ikiwa ni pamoja na wasoma Zaburi, waandika Zaburi. Jaribu kusoma Zaburi ya 77 mstari wa 10. Utakuta maneno haya anasema, kinachoniuma zaidi ni kwamba Mungu hana nguvu tena. Mwandika Zaburi huyu anaunganika na fikra za hawa ambao anawalenga mwandishi wa kitabu somo la kwanza, ambao wanafika mahali fulani hata Wayahudi ambao wanaona wale Wayahudi wenzao wanapotea katika njia ya Mungu, lakini hakuna linalotokea. Wanapata kishawishi kwamba Mungu hana nguvu, Mungu hana uwezo tena. Kwa hiyo lengo la mwandishi wa kitabu hiki ni kututambulisha kwamba pamoja na kwamba katika mazingira fulani fulani hata sisi tunajiuliza na kusema huyu Mungu ana nguvu gani? Mbona anaruhusu maovu yanatendeka, wala huoni akiingilia kati adhibu mtu? Hata mtu anaweza kumuua binadamu mwenzake akaondoka katika mikono na kwa namna iliyo salama kuliko namna nyingine. Ingawa mara moja moja pia inatokea katika matukio ya namna hiyo, adhabu ya Mwenyezi Mungu inajitokeza hapo hapo. Lakini mwelekeo wa kufikiria ni wakati binadamu anapomuona binadamu hana jema lolote, ni muovu, ni mkatili, ni kibaka, ni mwizi, lakini anaendelea kupenda, anaendelea kuishi, anaendelea kupata fanaka, tena pengine hata wale ambao katika uso wa binadamu ni wacha Mungu. Mwandishi huyu anataka kujibu swali hilo gumu kwamba Mungu huvipenda vitu vyote alivyoviumba, wala hana lengo la kuangamiza chochote alichoumba, na hata mmoja anapomkosea Mwenyezi Mungu huonyesha huruma pamoja na subira yake. Kwa hiyo mwanadamu, kadri ya mwandishi anamalizia kusema, anapaswa kuiga uvumilivu, msamaha na subira ya namna hii ya Mwenyezi Mungu. Atapataje sasa nyenzo za kuingia kina na kuweza kupata tafakari kwamba pamoja na haya anayoiona, pamoja na mwelekeo wa kufikiri wa dunia nzima, lakini Mungu ni mtu ambaye ni mwenye subira, ni ambaye ana huruma nyingi. Katika somo la pili ambao ni waraka wa Mtakatifu Paulo Mtume kwa Warumi, Anaweka mbele yetu neno ambalo ni kipande kidogo sana. Anasema Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kuwa anawaombea watakatifu kwa Mungu. Ni katika hali ya namna hii Mtakatifu Paulo Mtume anaweka wazo hili la kuugua kusikoweza kuelezeka. Na ukisoma sehemu ndefu zaidi ya somo hili kwa Warumi, utakuta kwamba anazungumza juu ya kuugua huku kwamba kila kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, binadamu akiwa mmojawapo, yuko katika maumivu makali, yuko katika kuugua ambako hakuwezi kuelezeka. Lakini katika kuugua huko ambako hawezi kukutamka kwa maneno, bali kwa sauti, neno linalotumika katika Kiingereza ni to groan. Na Bwana yetu Yesu Kristo mara nyingi, hasa kabla ya kumfufua Lazaro, aliugua. Sio kwamba aliumwa kichwa au aliumwa, lakini aliugua. Kulitoka sauti ya majonzi na uchungu ambayo ni binadamu peke yake anaweza kuitafsiri kina cha sauti hiyo. Na huyu Mtakatifu Paulo Mtume katika waraka huu kwa Warumi anataka kutuambia kwamba katika nafasi hii ya mwanadamu kuunganika na Mungu hawezi peke yake isipokuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na katika kuunganishwa huko na Roho Mtakatifu, mwanadamu anaweza asitoe sauti, lakini akatoa sala ambayo ina thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mara nyingi binadamu wengi, hata sisi wa Kristo, tunapoambiwa tujaribu kuangalia ukimya, hasa mbele ya sakramenti kuu, tunapata mawazo mengine tofauti. Lakini ni katika ukimya, ni katika kutoa sauti ambazo hazina maelezo yoyote, kama zile za mtu aliyepata maumivu makali sana, kama zile za mtu ambaye amefurahi sana, ndio hapo unaweza kujieleza vizuri kikamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwandishi huyu anataka kutuambia pia katika somo la waraka kwa Warumi kwamba udhaifu wa mwanadamu au udhaifu wa Mkristo ndio sababu yetu ya mateso haya, na lazima kama mwanadamu tupitie, kwa sababu sisi ni viungo vya Kristo aliyeteseka ili kuikomboa dunia. Lazima tupitie katika mahangaiko hayo, na katika maumivu makali ya namna hiyo, basi kazi ya maumbile kama alivyoikusudia Mwenyezi Mungu inakamilika. Tunaweza tukasema mara nyingine hata vigelegele, mtu anapopiga vigelegele sio neno. Ndani ya vigelegele hupokei neno lolote linalosema kitu chochote, lakini unaposikia mtu anapiga vigelegele, sauti hii inakueleza kwamba mtu huyu ana furaha. Na hali kadhalika unaposikia mtu anapiga mayowe, mayowe sio sauti, ni kelele ya aina fulani, inakuambia kwamba mtu huyu ana uchungu au majonzi makubwa. Hali kadhalika sisi kama binadamu katika udhaifu wetu, Mtakatifu Paulo Mtume anatukumbusha kwamba hatuwezi katika maneno yetu kujaribu kujieleza inavyostahili mbele ya Mwenyezi Mungu, hasa katika mahangaiko ya huyu wa somo la kwanza, kwamba unawaangalia watu ambao ni waovu kabisa, lakini wanaendelea. Unamuuliza Mwenyezi Mungu, lakini hutapata majawabu. Lakini katika mahangaiko hayo, katika kuugua huko, ndipo unatoa sala ambayo Mwenyezi Mungu anaipatia majawabu wakati wote ule. Tukisoma Injili ya leo pia tunakutana na mfano, iko mifano mitatu, lakini tunakutana na mfano huu mmoja wa kwanza ambao ni mfano mashuhuri tunaofahamu sana. Mfano huu ni mfano wa magugu, na tunaona kwamba huyu mwenye shamba alipanda ngano, lakini punde kidogo, labda kesho yake asubuhi, ngano ile ilipoanza kumea, akakuta kwamba inamea pamoja na magugu ndani yake. Wafanyikazi wakakimbia haraka kwenda kumwambia, bwana, ile ngano tuliyopanda si yote ni njema, au ulileta mbegu mbili tofauti? Akasema hapana, Sasa yamepata wapi magugu? Hatuoni huyu mwenye shamba akikimbia kwenda kuangalia kwamba kuna magugu au hakuna, au akiuliza kwamba sijui, anatoa jawabu pale pale, adui ndiye aliyetenda hili. Hili jibu la haraka linatuthibitishia kwamba katika dunia ya leo mema na mabaya lazima yakuwe pamoja, na daima lazima tufahamu kwamba haya hayawezi kutenganishwa, lazima yakuwe pamoja hadi mwisho. Ni mapema mno kwa Mungu kutenganisha uovu na wema sasa hivi. Labda mfano wake ambao tunaweza tukautoa ni kwamba hata mwimbaji mmoja ambaye simkumbuki ni nani, lakini katika nyimbo za bendi aliweza kuzungumza kwamba mwanadamu anaweza kupata uwezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu hata kutengeneza pepo hapa duniani na jehanamu yake hapa hapa duniani, kupitisha tanuru hilo binadamu wenzake. Kwa hiyo Injili ya leo inatukumbusha pia kwamba mstari unaotenganisha mema na mabaya haupo kati ya bara moja na bara nyingine, kama vile Amerika na Afrika. Mstari unaotenganisha mema na mabaya haupo kati ya taifa na taifa kama Tanzania na Kenya, wala mstari unaotenganisha mema na mabaya hauko kati ya kundi moja la watu na kundi lingine, au kwa kidini au kwa kisiasa. Wala mstari unaotenganisha mema na mabaya hauko kati ya mtu na mtu, unapatikana ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu, kwa sababu ni ndani ya kila mmoja wetu ndio maamuzi mabaya yanatoka au maamuzi mazuri. Ndio maana Mtakatifu Paulo Mtume anasema vita vinatoka wapi? Sio katika mioyo yenu hiyo ambayo inapatikana na mauti. Ndugu zangu, fundisho ambalo tunalipata katika masomo yote haya, kuanzia somo la kwanza, lakini hasa kwa namna ya pekee somo ya Injili, ni haya yafuatayo katika muhtasari. Kama Wakristo tunaweza tukasema kwamba maisha siyo sakramenti, lakini sakramenti ni maisha. Maisha siyo sakramenti, lakini sakramenti ni maisha. Maana yake nini? Ni kama mtu hawi Mkristo kwa ubatizo tu, bali kwa kuishi ahadi zake za ubatizo, kuacha tamaduni zilizo za kipagani na kufuata tamaduni za Kikristo. Uchawi, ramli, tambiko, ushirikina haviwezi hata siku moja vikaikaa chungu kimoja na Ukristo, sembuse Ukatoliki. Ndio maana huyu andiko Hekima ya Suleiman ni kwamba hawa watu walikuwa wananakili mila na desturi ambazo ni za kipagani, na sisi kwa bahati mbaya au nzuri tumepokea Ukristo katika tamaduni ya Kizungu. Lakini tunapopokea Ukristo katika tamaduni za Kizungu, lazima tutumie akili yetu kwamba na sisi kama Afrika tuna tamaduni zetu ambazo ni nzuri, na hizo ndio ambazo tunapaswa kuzivisha Ukristo wetu. Ukristo hautakuwa na ladha yoyote kama vile ambavyo mara nyingi inatokea katika mazingira yetu, kama unashindwa kuuvika tamaduni zako nzuri Ukristo huo, na ukaonekana ni Mkristo mzuri, lakini haujabagua mila zako na desturi zako ambazo ni njema. Tatu, mtu hawe binadamu kwa kuzaliwa, huwa binadamu kwa kuishi utu. Watu wengi sana wamezaliwa lakini wanyama. Lakini unatafuta utu katika maisha baada ya kuzaliwa. Wala huwezi kutafuta utu kabla hujazaliwa. Utazaliwa kwanza, halafu kazi ya kutafuta utu itatokana na namna unavyotendea wenzako na namna unavyoishi. Nne, subira na busara mbele ya wapumbavu ni kupoteza, lakini mbele ya mwerevu ni ushindi. Tukielewa maneno haya, ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo anamaliza kwa kutuambia, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Tumsifu Yesu Kristo.
Simame na tukiri dhambi yetu.